Si maisha yetu tumezoea Simba kipindi hiki mechi 4 tuna pointi 8, tunashangilia wana Simba, tunasubiria pointi 2 tufuzu. Lakini leo hii ndo mara ya kwanza wana Simba wanashangaa.
Kaka pole. Kaka pole mdogo wangu.
Sawa, haina shida.
Nimetoka Zanzibar nimekuja kukusupport, lakini umepata pointi moja, sio
Nyinyi ndo wachawi wenyewe. Ndo wachawi.
Hao ndio wachawi wenyewe.
mbaya. Pointi moja ni afadhali
Ndo wachawi.
Hao ndio changamoto yenyewe.
kuliko sifuri.
Blazangu mtambo.
Sawa, pointi moja ni afadhali
Au uwanja wa Mkapa
Blaza.
kuliko kupata sifuri.
wameuchezea.
Sisi tunachokifanya ni furaha yetu sisi ilivyo. Ili upate furaha ushinde mechi zako au faulu wewe Simba. Ukifeli ili upate furaha upande wa pili hakikisha mwenzako aende.
Pole sana.
Sisi tutajitahidi kwa block.
Pole sana.
Wazuia.
Sisi tutazuia. Tutafanya tunachokiweza sisi. Sisi tutazuia chochote tunachokiweza. Kama kuroga tutaroga, kama kuenda msikitini tutaenda, kama kanisani tutaenda, kama kupaa tutapaa. Lengo Yanga siende popote na sisi tupate furaha.
Roho mbaya hiyo. Mzalendo baba. Sasa simngefanya haya ili leo mshinde basi ili mpate alama tatu.
Ndio kilichobaki. Tumefeli sisi, tushafeli.
Sasa mtaweza kwa Yanga?
Hatuna kumlaumu, na hii ni angalizo kwa viongozi wa Simba.
Ndio.
Tunajitahidi sana sisi. Tunajitahidi sana sisi kubeba baadhi ya vitu, lakini kuna muda tunachoka, tunaonekana machawa kwa mashabiki wenzetu. Tunaonekana tunabeba viongozi kwa mashabiki wenzetu. Na siku zote mimi kauli yangu ni moja, ukikuta shabiki anamlaumu kiongozi, usimshangae kwa matokeo kama haya. Sio maisha ya kawaida kwa ukubwa kama wa Simba kupoteza mechi mfululizo. Shabiki ana haki ya kumhoji kiongozi na kumlaumu kwa sababu wewe ni kiongozi wa Simba, wakamlaumu nani? Ni muda viongozi wa Simba kuangalia na kuwaonea huruma mashabiki na wanachama wa Simba. Shida ya Simba ni nini? Wakae wajitokeze waongee na wanachama wao na mashabiki wao. Waweke wazi tatizo la Simba ni nini. Je, ndani ya Simba kuna mamluki? Waseme. Je, shida ya Simba ni nini? Waongee, waje waape habari wa mashabiki na wanachama wao, wajue tatizo la timu ni nini. Umeelewa vizuri? Kwa sababu wanapokaa kimya hivi na timu inapofanya vibaya, matokeo yake ndo haya, mashabiki wanaanza kulaumu viongozi. Itafika kipindi mashabiki kwa mashabiki watapigana hapa.
Leo Mangungu wakosokoswa leo.
Mimi sitaki kuzungumza hayo. Mimi sitaki kuzungumza.
Wako sawa sawa wana.
Mimi sitaki kuzungumza. Nimesema hivi, mashabiki, yani viongozi wa Simba ni muda wa kujitathmini. Waweke wazi mashabiki na wanachama shida ya timu yao ni nini? Kwa sababu hao wanachama ni mashabiki, hawajui tatizo la timu ni nini. Wanachokiona wao timu inafanya nini vibaya. Wana haki ya kuhoji viongozi na kuwasema, hata kuwapiga.
Hata kuwapiga.
Kwa sababu gani timu zinafanya vibaya? Timu inafanya vibaya.
Wapigwe.
Hamwambii kitu, sijasema apigwe. Hamwambii chochote. Sijasema apigwe. Ila nimesema hivi, mashabiki wasishangae. Mashabiki wanavyoandama viongozi wasishangae, kwa sababu wanashindwa kuwaweka wazi mashabiki wao na wanachama. Jamani wana Simba, shida ya timu yetu 1, 2, 3, 4. Kila mtu anakuwa anajua shida nini ya timu yake. Lakini mnapokaa kimya, timu inafanya vibaya, unasababisha matatizo kama haya unayoyaona. Itafika kipindi mashabiki kwa mashabiki watakuja kupigana uwanjani. Timu inafanya vibaya kwa ukubwa kama Simba kipindi hiki. Simba kipindi tuna pointi 1 mechi 4 ndugu yangu. Simba ina wachezaji wazuri, umemrudisha Mwamba Lusaka Chama. Umeleta wachezaji wenye uwezo mkubwa. Kwa nini timu inafanya vibaya? What is the problem?
Au shida kocha.
Tatizo ni nini? What is the problem ndani ya Simba? Kuna nini ndani ya Simba? Waje wazungumze na mashabiki na wanachama. Shida ya Simba ni nini?
Sasa kama umesema Simba wamesajili vizuri. Hasa uone lawama hizi apewe kocha kwa sababu ana vifaa vizuri anashindwa kupata matokeo.
Kwani wewe unavyoona Simba mbaya? Wewe si mwandishi? Si unajua mpira? Chama mbaya? Jibu swali, Chama mbaya?
Nzuri.
Haya, unavyomuona Selemani Mwalimu mbaya, Morris Ibrahim mbaya, shida ya Simba ni nini? Tatizo lipo ndani ya Simba. Ni muda viongozi wa Simba kuja kuambia wanachama na mashabiki shida ya Simba 1, 2, 3, 4. Kama mtu anayehujumu Simba wamseme. Kama mtu anayefanyia mabaya Simba wataje. Wanapokana vitu mioyoni wanasababisha matatizo kwa mashabiki na wanachama. Waje waongee. Waite press waongee. Jamani mashabiki zetu na wanachama, shida klabu yenu 1, 2, 3, 4, 5. Sisi viongozi wenu tumejitahidi, tumefanya hiki na hiki na hiki na hiki. Kila mtu anakuwa anajua shida ya timu, lakini wanapokana na siri moyoni, timu inafanya vibaya, lazima lawama zirudi kwao wao, na hawana haki ya kukataa lawama. Umenielewa vizuri hapo? Lazima viongozi wa Simba waje wazungumze. Waje wazungumze shida ya timu yetu ni nini basi.
Robo finali ipo. Robo finali tena ndo basi tena.
Sasa robo finali una pointi 6. Haya, mechi 4 una pointi 1, uende wapi? Mechi 4 pointi 1.
Haya, ukashinda mechi mbili pointi 7. Mtu ana 8, kuna mtu ana pointi 6. Hivi umeelewa vizuri? Kuna mtu sasa hivi naongea naye ana pointi 6. Kuna mtu ana pointi 8. Wewe ukishinda michezo yako miwili una pointi 7. Eti ufuzu uende robo. Robo ya nani uende? Tufocus ligi kuu. Kilichobaki kufocus ligi kuu, vitu vitatu vya kufanya. Kufocus ligi kuu, kufocus shirikisho na kupambana Yanga asiende popote. Vitu vitatu. Vitu vingapi?
Vitatu.
Vitatu. Kilichobaki mashabiki wa Simba na wanachama, vimebaki vitu vingapi? Vitatu. Vitatu. Ligi kuu tufocus kuchukua ubingwa, shirikisho na kuhakikisha Yanga haendi popote.
Asogei.
Tuhakikishe Yanga haendi popote kama msimu uliopita mwaka jana kama tulivyofanya. Ndio mwaka huu tufanye hivyo hivyo.
Yanga wanasema anataka awafunge mara 7 mfululizo. Simba hii.
Sisi tunajua njia zao. Njia zao sisi tunazijua. Njia sisi tunazijua njia zao. Ya, njia zao sisi tunazijua. Ya.
Jamani, tuna maoni kidogo.